La kuvunda, una mali mpaka sasa umechuja. Wewe mwanzo ulikuwa unatamba, asa umechina twakuita la kuvunda. Wewe la kuvunda, una mali mpaka sasa umechuja. Wewe mwanzo ulikuwa unatamba, asa umechina twakuita la kuvunda. Wewe
Sababu za msingi hapa ni hazipo. Mimi ndo nayefahamu utaratibu wote wa nyumbani kwangu.
Toa sababu moja inayofanya ndoa isifungike.
Mimi ndo ninayezungumza ratiba ya ndoa hapa hakuna. Sina haja ya kuozesha hapa.
Kwani kuna nini mama?
Nyinyi mnaoa, mimi naozesha. Na huyu mtoto nimemzaa mimi.
Mwalimu, sasa hilo
Hamna hata kitu.
Nimesema sababu za msingi nafahamu mimi.
Hebu jifunike. Hamna hata kitu, jifunike nguo. Jifunike. Hebu jifunike mtandio bwana. Hamna hata kitu.
Toa sababu moja inayofanya ndoa isifungike.
Mtoto nimezaa mimi, nyinyi mnaoa, mimi naozesha. Kwa hiyo sina haja hapa, hakuna ndoa.
Sasa sikia. Mimi naenda kuozesha. Mimi kama ndugu naenda sheria ninayo.
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Wewe sio mawifi.
Unachogopa nini?
Jamani huku.
Jamani mwanangu.
Jamani mwanangu, jamani.
Hebu tumwone.
Na mkono mzima.
Hujamia kweli mkangu?
Pole rafiki yangu. Pole sana. Umesikia eh?
Hebu tuondoke.
Pole.
Poa ndugu yangu. Ninakutakia kila la heri.
Ndugu yangu shehe, mimi nashukuru.
Safari njema.
Nami nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Haya, sawa.
Ah, poa.
Odi.
Odi.
Karibu. Asante. Karibu.
Asante.
Asante, mambo. Poa, wazima?
Kwema.
Kwema, mko poa?
Tupo poa.
Mhm.
Siku tumefuta hela yetu.
Hela gani?
Si ya kazi uliotutuma?
Ehe, mmemhifadhi wapi?
Hatujamhifadhi kokote, tulimtupa baada ya kufukuzwa.
Kwa hiyo maagano yetu?
Hapana, sio maagano yetu.
Alafu wewe Moza unajifanya una mdomo mdomo wewe.
Kwa hiyo siku basi tugee hela hata kidogo.
Nitawaharibia nyie. Hebu nendeni huko.
Kwa hiyo siku hatugee hata mia.
Nimeambieni nitawaharibia huko mtaani. Nendeni.
Haya, asante.
Siku mpenzi wangu wa kweli, malkia wa familia, naomba radhi unisamehe, naomba radhi unisamehe.
Kwa matendo niliyokufanyia, kwa kukosa masharti ulionambia, niwie radhi. Usiniangushe Malkia wa familia, nisaidie, huruma yangu ikuingie moyoni mwako. Usiniache mimi Libuka. Niadhibu utakavyo, nipo tayari kufuata masharti kuanzia sasa. Nakupenda.
Nataka unioe.
Salamu alaikum mke wangu.
Salamu, karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu mume.
Ndio mke wangu. Ni tatizo.
Karibu mume.
Katuhifadhie begi. Ndio, kahifadhi begi ndani.
Wapi?
Wageni tumefika hapa nyumbani.
Ya, ndani pangu skuli. Wageni hapo ndani kuna nani?
Huyu ni mwenzio.
Mwenzangu nani? Huyu Siku? Huyu si Siku jamani huyu. We Siku. Uko kwani kuna matatizo? Au umefukuzwa? Eh? Na kwenda kuna bako Bennett mnafuatana. Kilichokuleta hapa kitu gani nakuuliza Siku? Usilete masiara mume wangu, usilete masiara. Huyu hawezi kuwa mwenzangu mimi. Umesikia? Huyu si Siku rafiki yake Asha huyu. Eh? Mzee Libuka mume wangu. Eh, mbona hivyo mume wangu? Wewe unatisha wewe, huna hata aibu. No! Watu wadogo nao, na mzee mzima itakushinda mume wangu. Na Mungu atakuungua ipo siku na aibu yako hiyo. No.
Ah, nashukuru sana. Mke wangu, hapa sasa ndio umefika. Eh? Hizi ndo habari za hapa nyumbani kwetu, hapa ndo kwetu. Eh bwana eh? Sasa hapa kilichobakia kuenjoy. Eh bwana, hebu niangalie kwanza mke wangu. Umeona eh? Mambo ndo hayo. Raha mustarehe, wala hamna shida, mubashari. Hapa fanya mambo yako yote, haina shida. Japo unaona hizi kelele zote hizi, hapa lazima tukae hapa kiasi cha siku kadhaa. Ehe, kwa sababu kuna maeneo nimeandaa mji wako, sehemu ya kupumzika. Hamna shida.
Sawa. Kwa hiyo
nini tena hapa? Kuenjoy tu kilichobakia.
Mimi nataka tukamtembelee Asha.
Asha?
Ndio.
Asha tena?
Hapo baba. Mkadogonishe moja.